Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daniel Chongolo amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Kahama mkoani Shinyanga kwa juhudi zake za kubuni na kuwekeza miradi ili kuimarisha matawi yake kiuchumi.
Ulikoangukia inuka, jipukute, nenda mbele. Mimi nimejionea mwenyewe, nimesikia changamoto yenu, inaelekea kuwa na safari ndefu, lakini kama mnatuambia mmemaliza, mmetuletea, la kwanza tuwahakikishie kwanza mwekezaji, hatutakuachia kuwa na mkataba wa maisha, hapana, utakuwa na ukomo, ili baada ya kuona sasa muda umefikia, tunahakika wiki sasa kiwango kimefikisha kiwango na faida, sasa wenye kiwanja ndio wanatakiwa waendelee kunufaika, lakini tutasoma mkataba na niwahakikishie mpaka mwezi wa 7 tutakuwa tumemaliza hiyo changamoto, na mimi nitasimamia. Na Mbinga nikumbushe kita baraza la wadhamini, hii iwe ni miongoni mwa mambo ya kwenda kumaliza. Lakini mnasema mpaka sasa hivi hawanufaiki, mmesema mmegawana frame, hizo frame kwa nini hamchukui hela?
Tarehe 1 mwezi wa 4 wameanza kupokea.
Mmeshaanza kupokea?
Namba.
Basi kama mmeshaanza kupokea basi mambo yenu yanaweza kuwanyokea. Tuachie sisi tukamilisha hayo mengine, tuendelee mbele, lakini wapongeze kwa wazo la kuwa na kitega uchumi cha namna hii. Kila tawi likitafuta ardhi, mkatafuta mtu wa kuingia naye ubia, au mnaweza sasa hivi mkatafuta ardhi, hawa wenye tawi hili wakiwa na pesa wakaja kuwekeza pale. Hizo pesa sio urembo, hizo pesa kazi yake ni lazima zizalishe. Mkiona mmepata milioni 30 40, tokeni nendeni tafuteni tawi lingine ambalo halina mradi, ingieni nao mkataba ninyi, ili ile faida mwanze kuipata ninyi na wao mwasaidie kwenda mbele. Hayo ndio mambo. Msikae mkitegemea tu aje Mosha. Mosha yeye amekuja hapa ameonyesha mfano, sasa kwingine muende nyinyi. Sawa eh? Mwisho niwashukuru. Kikubwa mkumbuke mwaka tawi kama hili lazima kutakuwa na ugomvi mkubwa sana wa kugombea nafasi. Tayari lina mlo. Tunajua sisi. Sasa hapa lazima msimamie kwa busara na chagueni viongozi wazuri kama hawa ambao wanafikiria maendeleo. Sisi moyo. Sisi moyo.
Awali wakisoma taarifa yao wanachama wa chama hicho hapa wanabainisha.
Kabla ya uwekezaji wa mradi huu palikuwa na jengo la Chama cha Mapinduzi tawi la Igalilimi lililokuwa na vibanda 7 vya kupangisha pamoja na ofisi ya chama. Mwanzo wa uwekezaji. Mwaka 2019 kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM tawi la Igalilimi ilikaa kujadili uwekezaji wa mradi katika tawi hili, ambapo ndugu Victor Elibariki Mosha aliomba kuwekeza hapa kama ifuatavyo. 1. Vyumba 7 vya kupangisha kwa thamani ya shilingi milioni 21. 2. Mgahawa wa shilingi milioni 6. 3. Matundu 4 ya choo kwa shilingi milioni 4. 4. Kuvuta maji na kuyasambaza kwa shilingi milioni 1,500,000. 5. Kujenga ukuta kuzunguka jengo kwa shilingi milioni 1. 6. Kujenga geti la kuingilia pamoja na kaunta na jiko kwa shilingi 500,000. Ujenzi huo thamani yake ni shilingi milioni 34. Mkataba huo ungedumu kwa miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2030. Pia katika mkataba huo ulikuwa Chama cha Mapinduzi baada ya mwekezaji kukabidhi mradi huo kitaweka wapangaji na kodi italipwa, itagawanywa nusu CCM na nusu italipwa kwa mwekezaji ili kufidia gharama zake za ujenzi hadi 2030.
Pia katibu mkuu huyo ameweza kutembelea miradi ya jengo la OPD ambalo lipo mbioni kuanza utoaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa pamoja na kiwanda cha mwekezaji mzawa Mhoja Nkwabi kilichopo eneo la Chapulwa manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Mohabu TV.